Tumezaliwa ili tukue. Nikirudi kwenye andiko ambalo tumesoma, huyu mtoto ni nani? Ni Yesu. Alizaliwa akafanyaje? Akakua. Kwenye utoto wake Yesu, kabla sijaingia kwenye utoto wa Israel, walikuwa na maneno matatu. Neno la kwanza linaitwa teknio, neno la pili linaitwa teknioni, na neno la tatu linaitwa huios. Ni maneno yanayotokana na umri. Teknio ni umri wa siku uliozaliwa hadi miaka 12, inaitwa ni teknio. Kuanzia miaka 12 mpaka miaka 29 inaitwa teknioni. 12 hadi 29. Kuanzia miaka 30 hadi huko utakakoenda kuishia inaitwa huios. Huios. Kwa lugha zetu tunasema mtoto mchanga, kijana na mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu alipozaliwa akakua. Bwana Yesu asifiwe. Akafanyaje? Akakua. Alipokuwa mtoto mchanga alitarajia wazazi ndio wampeleke wapi? Kanisa. Wazazi wake ndio wamlete kanisani. Ili aende kanisani ni lazima aletwe na wazazi. Na kuna waumini wengine kabla bado ameokoka mpaka umpigie simu au kwa maombi. Fulani sijamwona wiki tatu. Hey Yesu we, mlete. Hey Yesu we, muonekanie. Kwa maombi ndio namuona huyo anakuja. Tatizo ni uchanga. Unajua ni nini? Ni uchanga. Mwambie mwenzako acha uchanga. Lazima ukue. Bwana Yesu asifiwe. Teknio, uchanga. Lakini Yesu hakuishia kwenye uchanga, alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu aliyekuwa ni lazima anabadilika. Aliyekuwa anajitambua. Bwana Yesu asifiwe. Anajua identity yake, anajua utambulisho wake, anajua identity yeye ni nani, wa ukoo gani, baba yake ni nani, kwao ni wapi. Haleluya. Sasa Yesu wakati anakuja kanisani kwenye teknio, alitarajia Yusufu na Mariamu wamlete hekaluni. Hakuishia kwenye teknion, akakua. Sema mwambie wenzako akakua. Akafika miaka 12. Kufika miaka 12 kwa asili ya Waisraeli, kuanzia mwaka mmoja hiyo siku ulivyozaliwa mpaka miaka 12 uko chini ya malezi ya mama. Kuanzia siku moja mpaka miaka 12 mtoto wa kiume uko chini ya malezi ya mama. Ukipotea wa kuulizwa ni mama. Ukifanya chochote wa kuulizwa ni mama, kwa sababu uko chini ya malezi ya nani? Ya mama. Mkienda kanisani, ukipotea kanisani, anayeulizwa ni mama. Bwana Yesu asifiwe. Kufika miaka 12, kama wewe ni mtoto wa kiume, unahama chini ya malezi ya mama, unahamia kwenye malezi ya baba. Bwana Yesu asifiwe. Baba anaanza kukufundisha ya kwamba sisi ni Waisraeli na sisi hatuna Mungu mwingine, tuna Mungu mmoja aliye hai na wa kweli. Haleluya. Sisi ni taifa teule, taifa la Mungu, hatuna Mungu mwingine. Waisraeli hatuchangamani, hatuowi watu wengine, tunaoana sisi kwa sisi. Haleluya. Anamfundisha atakapofika miaka 30 Ndipo sasa anaalika watu kuwatambulisha ya kwamba huyu sasa ni mwanamume anaweza akaoa, na akifa au nikifa, huyu atasimamia mali zangu zote, kwa sababu sasa ni mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alivyokuwa akafika miaka 12, kuanzia mwaka mmoja au siku ya kwanza mpaka kufika miaka 12, alikuwa chini ya Mariamu, na wakijua ya kwamba baba yake ni Yusufu. Sasa alivyofika miaka 12, wazazi wake wakaenda hekaluni kama ilivyokuwa desturi. Haleluya. Kama ilivyokuwa nini? Desturi. Lakini Yesu kipindi hicho hakwenda kama desturi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa desturi wanasali kama desturi, wanafuata ibada kama desturi, lakini watu ambao sio wa desturi wanasali kama Bwana atakavyowaongoza siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako usiwe mtu wa desturi, uwe mtu unayeongozwa na Bwana kwenye ibada. Roho Mtakatifu akiwaongoza, twende mkondo huo. Kaa mahali popote ukisubiri Roho Mtakatifu. Haleluya. Usiwe mtu wa nini? Wa desturi. Yaani watu wa desturi anaweza akakariri ibada hata haijaanza. Huwa tunaanza hivi, akimaliza kuimba anakuja mzee wa kanisa, akimaliza yule atasema tuimbe, akimaliza yule anakuja matangazo, akimaliza matangazo atakuja mtashajua tu mchungaji akiongea huwa anakuwa hivi, tunatoa sadaka, neno, tunaenda. Desturi. Lakini ibada za roho, cha kwanza kinaweza kawa cha mwisho, cha mwisho ikawa cha kulingana na roho siku hiyo anataka kwenda kwenye mlango gani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi huku kwenye DNA ya damu yangu kuna Roho Mtakatifu. Mimi sio mchungaji wa desturi. Mimi ni mchungaji anayeongozwa na Roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakaja kama desturi, wakaabudu kama desturi, wakatoa sadaka kama desturi, wakaenda nyumbani kama desturi. Lakini mtu ambaye siye wa desturi akabaki hekaluni. Haleluya. Akabaki hekaluni, akabaki hekaluni. Watu wa desturi wakaondoka. Alafu watu wa desturi kazi yao ni kuzani. Watu wa desturi kazi yao ni kudhani kwamba hivi tulivyoabudu, wakadhani kama tumeabudu na Bwana, kumbe Bwana hakuna Bwana wa desturi. Bwana hakai kwa watu wa desturi. Watu wa desturi wanaenda kama desturi, wanaongozwa na desturi, wanaongozwa na kazi desturi zao. Lakini Yesu sio wa desturi. Yesu akabaki hekaluni, maana yeye sio wa desturi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wa desturi wakaenda wakidhani. Wa desturi wanatoa sadaka kama wanadhani. Sadaka za kidesturi desturi. Haleluya. Sadaka za kidesturi desturi. Yesu asifiwe.